Sadio Mane alisema nyinyi Simba Sports Club mnaweza mkafanya chochote, lakini mkitaka mfanikiwe zaidi mpate kiungo mkabaji anaitwa Babacar Sarr. Alikwenda straight Babacar Sarr. Ya rasmi hii leo tunamtambulisha kiungo mkabaji mpya ndani ya Simba Sports Club, mnyama mpya, familia mpya ya Simba Sports Club, mashine ya kazi kweli kweli, jitu haswa haswa, mwamba mno, mashine ya kusaga na kukoboa. Mimi tangu nimeanza kazi ya usemaji Simba Sports Club nikiri kwamba sijawahi kuona tukimiliki mchezaji wa sampuli kama hiyo. Ni mashine ya maana vibaya mno, ni mwamba kweli kweli, ni jitu vibaya mno. Vita yake ya kumsajili dirisha hili dogo la usajili ilikuwa ni vita kubwa vibaya mno. Tumetumia hela nyingi mno kumshawishi hiyo mashine kutua Simba Sports Club. Ndugu zanguni, niseme tu kwamba hii ni mashine ambayo haijawahi kukanyaga katika ardhi ya Tanzania tangu tumeanza kusajili hiyo mashine. Ni mwamba vibaya mno. Huyu ndio ule mtu ambaye niliwaambia akikanyaga tu mguu wake uwanja wa Julius Nyerere pale, bwawa la Mtera linajaa maji ghafla. Wow! Babacar Sarr, mashine tumetoa US Monastir ya Tunisia. Tumenyang'anyana vibaya mno na Watunisia, tumepambana vibaya mno na hatimaye kijana Babacar Sarr, na ni bado mdogo, tumemchukua kijana kwa mkataba wa miaka miwili. Moja kati ya eneo ambalo Simba Sports Club lilikuwa linasuasua kwa muda mrefu mno. Tangu ameondoka James Kotei, tangu ameondoka Fraga, tumekuwa tukihangaika sana katika eneo hilo. Tangu ameondoka Tadeo Lwanga, eneo hilo limekuwa likitupa taabu kweli kweli. Lakini rasmi hii leo tumepata mwarobaini wake, tumepata suluhu yake. Mashine ya maana vibaya mno imetua Simba Sports Club. Babacar Sarr anakuja kukata umeme. Sasa just imagine hii Simba ninayozungumzia hapa. Hiyo Simba kwenye eneo la kiungo lina Babacar Sarr. Na mtu akishaitwa Sarr, huyo mtu jue ni hatari, kwa sababu hayo ni majina ya boli. Kule nani Afrika ya West Africa kule Afrika Magharibi kuna majina ukisikia tunajua hilo jina la mtu wa boli, ili jina la mchungaji. Ukisikia Mamadu unajua hilo jina la kazi. Ukisikia Sarr hilo jina la kazi. Ukisikia Dieng hilo jina la kazi. Ukisikia Mane hilo jina la kazi. Sisi tuna Sarr jina la kazi.
Mamadu kumbe pia naye yumo.
Ni mtu wa sasa, sio yule waliyemfichaga mpaka leo hatujui yuko wapi. Hiyo ninayemzungumzia mimi Sarr ni mtu kazi kweli kweli. Sasa hii Simba ninayozungumzia hapa kuanzia sasa, kwenye eneo la kiungo kuna Babacar Sarr, sio Abubakar, Babacar. Babacar.
Ile abushi unaitoa.
Babacar. Yaani Babacar Sarr ni mashine vibaya mno. Siku moja nikiwaletea muhoji, mic ambayo itakuwa na betri low inazima hapo hapo. Yes. Namna ambavyo huyo mtu anatisha vibaya mno. Sasa hii Simba ninayozungumzia hapa pembezoni mwa bahari ya Hindi ina Babacar Sarr. Alafu juu ya Babacar Sarr anakaa Sadio Kanouté. Pembeni ya Sadio Kanouté anakaa Fabrice Luamba Ngoma. Pembeni ya Fabrice Luamba Ngoma juu yake hapa anakaa Muzamiru Yasin Konate. Haki ya Mungu yes, tushachukua World Cup.
Sasa subiri kidogo. Watu wanajiuliza Babacar anaonekana kuna picha nyingi sana anamkaba Cristiano Ronaldo mpaka Ronaldo akaamua kumpa mkono. Kwa performance ile kweli anaweza kuja kucheza hapa kwetu hapa?
Hiyo ndio mechi ambayo Ronaldo aliomba sabu mwenyewe baada ya kukabwa na Babacar Sarr.
Akamwambia mwalimu wake, huyu ataniua, inatosha sasa, kazi na umri, naomba nitolewe. Mwalimu akamwambia wewe jitahidi kidogo tu, hatuwezi kukutoa. Hiyo Babacar Sarr ni mashine ya hatari mno. Niwaambie, na sio porojo, niwaambie tu wana Simba kwamba sasa umefika muda wa kunenepa. Hiyo mashine ambayo inakuja kwa wale watu ambao wanafahamu mpira, wanajua mpira, wanafuatilia mpira, Babacar Sarr ni usajili mkubwa vibaya mno kuwahi kufanyika Simba Sports Club. Ni mashine ya hatari kweli kweli. Ni mtu ambaye akija kusimama kwenye eneo la katikati pale, akisaidiana na Sadio Kanouté, akisaidiana na Fabrice Ngoma pamoja na Muzamir Yasin, I say nyuma yake hapa anakaa Babacar. Yule ni kiungo wa ukabaji. Eneo lake anakaa mbele kidogo ya ukuta wa Yeriko na ngome kongwe. Yeye ndo anakaa pale mbele yake kwa ajili anachukua mali, anaangalia mbele na alafu ni mchezeshaji, yani sio kiungo wa kizamani wa rafurafu tu, ni kiungo ambaye ana uwezo na yeye ni kiungo pase mkabaji. Unajua Kanouté ni mkabaji, ni box to box, na kuna muda mwingine sasa hivi kama mmemfuatilia anacheza mpaka namba 10 nyuma striker. Vivyo hivyo kwa Fabrice Luamba Ngoma, anacheza mkabaji, lakini kuna wakati namba 8 na kuna wakati anacheza kama namba 10. Sasa hii Babacar Sarr kazi yake itakuwa ni moja tu, ni kukata umeme pale chini. Ni mashine vibaya mno. Na hapa napozungumza na nyinyi, Babacar Sarr ameshakanyaga ardhi ya Tanzania. Yaani muda huu anavuta hewa moja na sisi katika ardhi ya Tanzania, na ni mashine ya muda si mrefu anatua visiwani Zanzibar.
Tutarajie kumuona katika mchezo wa robo finali.
Tutaangalia sisi. Tutaangalia sisi tufanyaje? Tutumie gobole kuua nzi ama tufanyaje? Lakini mashine as we speak right now, mashine iko ardhi ya Tanzania, imeshakula kandarasi. Alafu ni umri mdogo mno.
Miaka mingapi?
Kijana mdogo mno.
Ahmed, usajili huu ni alamu gani kwa wapinzani wenu?
Mpinzani wetu nani sasa? Usajili huu sisi tunaufanya kwa ajili ya kuitafuta nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Acheni niwaibie siri moja. Juzi baada ya kumnyoa Singida, nikamkuta mwalimu Benchikha. Mechi ya kwanza baada ya kumfunga JKU, kwenye interview akasema sijafurahi. Sasa ile mechi ya Singida nikamuuliza leo utakuwa umefurahi eh? Kwa Kiingereza.
Kiarabu.
You happy now? Akanijibu, wallahi jibu la kweli ile. Akanijibu sitafurahi. Ilijibu hata mimi kwa kweli lilinichanganya vibaya mno. Sitafurahi mpaka nitakapochukua Champions League.
Kwa bado kazi ipo.
Akanishtua vibaya mno mwalimu.
Mipango.
Yaani mwalimu, wakati sisi tunafurahia kumfunga JKU sijui na Singida, mwalimu wetu anawaza ubingwa wa Champions League. Akaniwazisha vibaya mno. Wakati sisi tunawaza sijui kufanya fanyaje, mwalimu anawaza Champions League. Sasa ndio maana tumeleta mashine aina ya Babacar Sarr ili kuja kumsaidia mwalimu malengo yake ya Champions League. Na lazima uwe na mwalimu kama huyo ambaye ana maono mapana, mwalimu ambaye ana maono makubwa. We just imagine mtu anawaza ubingwa wa Champions League. Yaani yeye mwalimu malengo yake yako mbali hata malengo ya taasisi. Sisi tunafikiria zaidi tufike nusu fainali, lakini mwalimu wetu kwa ukubwa aliyokuwa nao anawaza Champions League. Na kwa nini mwalimu anawaza Champions League? Unafikiri ukimpa Ihefu mwalimu atawaza Champions League? Ni kwa sababu yuko Simba na amekutana na wachezaji wa Simba. Kwa hiyo mwalimu anaamini kabisa kwa Simba hii mimi naweza kuwa na Champions League na uwezo wa kuchukua Champions, na ndio maana anawaza. Binadamu hawazi asichokiweza. Huyo ndio binadamu. Yaani wewe hapo ulipo sasa hivi unawaza kununua Vitz kwa sababu unaiweza.
Lakini huwezi kuwaza kufikiria Range Rover kwa sababu huiwezi. Sijui, ni mifano tu, sio matusi. Kwa Mwalimu Benchikha anawaza Champions League kwa sababu ameiona Simba hii ina uwezo wa kuchukua Champions League, na ndio maana tumeshusha mashine kama Babacar Sarr ili aje amsaidie mwalimu kuweza kutimiza malengo yake.
Semaji, ni pendekezo la mwalimu?
Babacar Sarr sio tu pendekezo, sio tu pendekezo, yaani sijui niseme kitu gani too close zaidi ya pendekezo, yaani mazungumzo ya Babacar Sarr, initial communication ilianza baina ya mwalimu pamoja na Babacar Sarr na hatimaye dili limefanikiwa. Mwalimu kasema timu hii ina shida na kiungo mkabaji. Yes, ameliona eh. Akasema napata tabu sana kumtumia Ngoma nani amesema ninamchosha Ngoma, na ukimwangalia Ngoma anakuja chini hapa, anachukua mali kwa Ngome Kongwe Kennedy, anaondoka anakwenda kumtafuta mtu, anatoa pasi. Sasa hivi atakuwa anakaa dimba la juu. Siku hizi nitakuwa naongea na mifano. Anakaa dimba la juu hapa, anachukua mali kwa Babacar Sarr, sijui umeelewa eh? Anageuka, anaangalia Kanuti yuko wapi, anamwachia Kanuti. Kama amegundua siku hizi amedevelop, ana mwendo, ana speed. Kwa hiyo Kanuti ana drive moja, mbili, tatu, anamwangalia Baleke yuko wapi, pass atakayotoa ya mwisho Kanuti ni assist.
Semaji, kama ambavyo umezungumza as nini? As we speak right now. Leo ni tarehe 6, zimebaki siku 9 kabla dirisha dogo kufungwa. Mashine hiyo ndo ya mwisho au tutegemee mashine nyingine?
Babacar Sarr ni bado huyo tume yani katika biriani kuna kuaga na vile vizabibu zabibu, unavijua vile? Ah, ndio Babacar Sarr. Yani bado hatujamaliza wali wenyewe, kuna mashine nyingine inakuja hiyo nayo muda si mrefu. Niliwaambia jana, kabla ya mapinduzi hajaisha, tutakuwa tumeshaachia mashine zetu zote.
Nasemaje, umepata ushauri kwa nani kuhusiana na Babacar?
Babacar Sarr ni Msenegali?
Ah, mlipata ushauri kwa nani? Si huo unatuambia kwamba
Senegali Babacar Sarr. Babacar Sarr tumeshauriwa kwa karibu sana na Sadio Mane.
Sasa mnacheka mtaki
Sadio Mane, sifa zake alikwambiaje?
Waulize wanacheka wataki.
Sadio Mane alikwambiaje mpaka yani mkashawishika Benchikha naye akaingia mazima mazima kuongea naye?
Sadio Mane alisema nyinyi Simba Sports Club mnaweza mkafanya chochote, lakini mkitaka mfanikiwe zaidi mpate kiungo mkabaji anaitwa Babacar Sarr. Alikwenda straight Babacar Sarr. Na Sadio Mane ushauri wake ulipitia wapi? Unajua, ulipitia kwa Pape Ousmane Sakho. Kwa Pape Ousmane, Sadio Mane akamwambia Pape Ousmane Sakho, waambie timu yetu ya Simba kwamba Babacar Sarr atawasaidia kwenye kukata umeme. Hiyo ni mashine vibaya mno.
Kahusika sana kwenye usajili.
Sisi tukimwacha mtu tunamwacha in a good way, anabaki kuwa balozi wetu, sijui umeelewa eh? Kwa hiyo akikutana na mali huko anatuambia bana, kuna mali mahala fulani, kwa bana, nendeni Tunisia, kuna mali Babacar Sarr imetua hapa, na siku ya kuja waandishi wote tutakwenda kumpokea mapokezi makubwa vibaya mno, kwa sababu sio mchezaji wa kawaida. Yani kwa hapa Zanzibar anaongeza vivutio vya utalii. Hey, Babacar Sarr, twendeni jamani.
Shukrani msemaji.